Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Cheki sura hii. Itakuwa mwalimu wa biology sura hii. Wanatoka na viboko nyumbani, wanachapaga watoto hawa.
Baba, hii swali linamaanisha?
Find volume.
Yaani maana yake?
Yaani tafuta volume ya hilo umbo ulopewa.
Ah, mimi ndo maana hisabati aga na feli afu nasema sijisomei.
Kwani hapo tatizo nini?
Ah, hasa nitatafutaje volume bila speaker?
Ah ah. Emlete. Tatizo mbona hapo sio?
Tatizo.
Tushanzo mimi napoteza ada ujue.
Sijakuelewa. Nimeona vipi mwalimu?
Kipindi walimu wote tunapambana kutimiza ndoto za hawa watoto, kuna mwalimu mmoja mpumbavu, mpuzi asiye na akili, anataka kuvunja ndoto za watoto.
Yaani unamaanisha nini kwa kusema hivi?
Na mapenzi.
Walimu, msione kama nimempa hela sijui nini. Hamna. Yule mwanafunzi
Hii shule ina kanuni na taratibu zake, ila kuna wanafunzi hapa hapa hawafuati kanuni za shule na sheria za shule.
Sasa hivi target wala sio zero. Target kila mwalimu wa somo, kila mwalimu wa somo, somo lake watoto wake wote wafaulu. Wakiwa form 1 somo lake wote wafaulu, wakiwa form 2 somo lake wote wafaulu, wakiwa form 3, ikifika form 4 hatuna haja ya kujadili kwa sababu huku walishamaliza form 1, form 2, form 3. Form 4 ni kumalizia tu kupata hiyo division 1 na 2. Sio swala la kujadili shule yangu ina division 0 ngapi tunafuta, hakuna. Mwalimu wangu hana F kwenye kila somo. Ndio hoja sasa hivi. Na ndio mtazamo ujao. Sio tunaondoa CDV, tunatoa F zote kwenye masomo yetu muda wote.